Sio kila unachokiomba ni lazima Mwenyezi Mungu akujibie. Kuomba unaweza ukapewa ama usipewe, ndiyo maana ya kuomba. Lakini wakati mwingine unaweza usipewe ulichokiomba au Allah asikujibie ulichokiomba kwa asbabu maalum. Kwa sababu unapomtegemea Allah na unapomwomba Allah kitakwa kabisa na kiitikadi, tunaamini lazima ujibiwe. Ukimuomba Mwenyezi Mungu kwa takwa na kwa ukweli kabisa, ni lazima Mwenyezi Mungu akujibie, kwa sababu yeye kazi yake Mwenyezi Mungu yupo anawaangalia wale ambao wanaomuomba, wanaoenda kumlilia shida zao, ili yeye aweze kufanya nini? Kuwatatulia shida zao. Hiyo ni moja miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayashughulika kwetu sisi wanadamu. Sasa kwa nini umuombe Mwenyezi Mungu asikujibie? Kutakuwa kuna mushkil. La kwanza, huenda Mwenyezi Mungu anakupima kwanza ili akuone subira yako na uvumilivu wako, utaendelea kuwa ni mwenye kusubiri au unataka uombe tu mara moja basi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakupima katika mtihani huo wa subira. Lakini pia dua hizi ili ziwe kabisa mustajaba, kuna vitu ambavyo havitakiwi kufungamana navyo. Mfano, wewe huwezi ukawa unafanya mambo machafu, ukawa wewe ni mshirikina, wewe ni mtu ambaye hufanyi ibada, wewe una mambo mengi ya mauzi kwa Mwenyezi Mungu, alafu unataka uongoze watu kuomba dua. Na ili sisi watu wengi ambao tunaomba dua au tunaongoza vituo hivi vya dua, tunatakiwa kwanza tuanze sisi wenyewe kufanya jihadi ya nafsi zetu juu ya maasi, ili tunapokaa chini kuomba na kuwaongoza wengine kuomba shida zao, Mwenyezi Mungu aweze kutufungulia haja zetu. Lakini vituo vingi vinafeli kwa sababu tunaweka mazingira ya wale wanaokuja kwenye vituo vyetu waamini kuwa akija kuomba basi sisi tunaongoza dua ndio wajibuji wa maombi yao. Si umeelewa? Yaani mtu anavyoenda kwenye kituo fulani cha dua anaamini nikienda kwenye kituo cha Sheikh Saidi nikimuomba au nikiomba pale kwa Sheikh Saidi akiwepo pale na dua yangu moja kwa moja. Yaani mtu baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu anamtegemea yule kiongozi wa dua. Hivi navyo ni vitu ambavyo vinasababisha vituo vingi vya dua kuondokewa na kuburi. Kumbe inatakiwa tunavyokwenda pale kwenye dua kuomba, mimi ninaongoza dua na wewe unayekuja pale nyuma yangu, wote tunamtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Huenda wewe uliokuja ndo una kuburi, au wewe ndo ukawa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu kulikoni ya mimi ambaye ninaongoza dua. Huenda mimi ndo nikawa na mambo au na matendo ninayafanya ambayo Mwenyezi Mungu ananikasirikia. Wewe unayekuja saa nyingine unafanya mambo ambayo madhambi yako ni madogo madogo, Mwenyezi Mungu akawa wewe anakuhurumia zaidi. Ndio faida ya hizi dua za wingi. Ikiwa wote tunafanya dua kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na si kumtegemea kiongozi wa kituo, basi dua zetu zitakuwa makubuli. Lakini hasa nalotaka kusema, viongozi wa dua tuache mambo ambayo yanamuuzi Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vingi, kuna siri nyingi ambazo kama unataka kumuomba Mwenyezi Mungu na dua yako iwe makuburi, inakuwa makuburi kama utavifatisha vitu hivyo, Sheikh Said. Kwa hiyo ukiamua sasa kuwa wewe ni kiongozi wa dua, una kituo cha dua, basi muombe sana Mwenyezi Mungu akuongoze kuyaendea hayo matendo ambayo ni mazuri, basi wewe kituo chako au dua zako zitakuwa ni makuburi na watu watakupa majibu kuwa wamefanikiwa. Wengi tukishaanzisha vituo, vikishaenda, vikishapata daraja fulani, tunajisahau. Tunajiona sasa sisi ndo miungu watu, sisi ndo mashehe wasafi, tunaombea watu wenye maradhi wanakuja wanapona, wenye hiki hivi. Tunatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu na kuburi inaondoka katika vituo vyetu. Lakini tunaingiwa na tamaa, tunaingiza ushirikina katika hizo dua zetu. Dua nyingi shehe wangu zina ushirikina ndani yake. Dua nyingi zina ushirikina ndani yake. Ni dua kweli, ni vituo vya dua ambavyo inasomwa Qur'ani, yanatajwa majina ya Mwenyezi Mungu, lakini ndani yake kuna ushirikina. Ibada zinaenda kishirikina. Kwa hiyo lazima kuburi inaondoka na mwisho wa siku mwisho wake unakuwa ni mbaya. Kwa hiyo sisi kituo chetu cha Bidabida Dua Center kiko wazi. Mtu yoyote anayekuja atalishuhudia hili. Sisi hauchajiwi pesa kusema dua mpaka ulipe pesa ndo uombewe dua.
Sasa wewe unamwomba Mwenyezi Mungu, unamchaji mtu vipi hela ili umwombee dua kwa Mwenyezi Mungu juu ya maswala yake? Yaani wewe una kibali kipi cha kumuuzia mtu dua? Yaani maombi, unamwomba Mwenyezi Mungu nilipe kiasi fulani ili shida yako mimi nikuombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Yaani unamuuzia mtu maombi kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni moja ya vitu ambavyo vinapoteza kuburi. Tunaifanya dua kuwa ni biashara. Dua iache mtu muombee, yeye mwenyewe akiguswa, akijisikia atakuletea asante yake, atakupa. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayauzwi, Sheikh. Lakini jambo lingine, hizi dua za vichinjo. Unakuta mtu anakuja na jambo lake, anaambia tutakufanyia dua ya kichinjo, aiza lete mbuzi, lete ng'ombe. Sasa namna ya kuendea dua ya kichinjo ndio asilimia kubwa inaingia na ushirikina. Lakini dua ya kichinjo haijakatazwa, inaruhusiwa kutoa mnyama ukachinja, ukatoa sadaka ya nyama kwa ajili ya watu, ili Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kukufungulia majambo yako. Lakini sisi sasa waongoza dua, namna tunavyoiendesha dua hii ndio tunatia ushirikina. Unakuta mtu anakwambia kichinjo kichinjwe katika eneo lako la biashara, yani damu ile mwagikie katika eneo lile, au anachinjwa mnyama bila bismillahi, au anachinjwa kwa kukusudia kwamba tunawapeni sadaka hii ya damu nyie viumbe ili mfanye kazi vizuri ya kumlinda huyu au kumfungulia huyu au kumponyesha huyu. Kwa hiyo zile zote zinakuwa ni shirki. Kwa hiyo dua hizi au vituo hivi vya dua vipo vingi, na vingi watu wanalalamika, wanaenda wanaombewa, hawaoni mabadiliko. Ni kutokana tu na sababu sisi wenyewe hatuziendeshi dua zetu katika msingi ule ule wa dua aliotaka Mwenyezi Mungu. Ukienda katika msingi wa dua alioelekeza Mwenyezi Mungu, dua yako lazima ujibiwe, kwa sababu yeye mwenyewe ndo amesema ad'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Na Allah ana sifa ya kusema uongo, analoliahidi Mwenyezi Mungu ni linatimia. Na yeye Mwenyezi Mungu ndio vile vile alivyosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu asikujibie ikiwa yeye anasema niombeni nitakujibuni? Anasema waja wangu wanaponiomba mimi waambie kuwa mimi nipo karibu zaidi na wao na nipo kwa ajili ya kuwajibia haja zao. Sawa, uongofu upo kwangu. Sasa kwa nini Allah asikujibie? Itakuwa kuna mushkeli katika kuiendea hiyo dua yako. Lakini dua si mbwembwe. Kuna watu wanajua dua ni mbwembwe. Yaani mtu akikaa Kiarabu, akielekea kibla, akianza kufungua vitabu akaanza kusoma ni masaa 6, masaa 8 ndo anapumzika. Mtu ndo anaona hizi zote ni mbwembwe. Lakini dua, hakuna dua ambayo inazidia istighfari.